Tusome kitabu cha Luka sura ile ya pili. Naomba utulivu wako muhimu sana. Leo nizungumze jambo moja. Kitabu cha Luka sura ile ya pili. Tangazo hili lilikuwa ni la ajabu sana. Tangazo hili kila ninapokuwa ninalisoma linanipa matumaini makubwa kwa habari ya kumwamini Yesu Kristo. Linanipa matumaini makubwa, lakini linanipa kuona uthamani wa huyu Yesu ambaye nimemwamini. Nasoma kitabu cha Luka sura ya pili. Mchana wa leo nizungumze ujumbe unasema kuzaliwa kwa Yesu kumefanya tuishi maisha ya ushindi na yenye kumiliki. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumefanya tuishi maisha yenye ushindi. Kupitia huyu Yesu Kristo kwa kuja duniani kwa ajili yetu, amefanya tuishi maisha ya ushindi na yenye kumiliki. Kuna watu ambao walikuwa hawana Yesu Kristo, maisha yao yalikuwa ni ya kushindwa siku zote. Watu wengi kabla hawajamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, maisha yao yalikuwa ni ya kushindwa shindwa siku zote. Lakini walipompa Yesu maisha yao, maisha yao Bwana Yesu akayabadilisha. Mimi ni shahidi kwamba Yesu Kristo huyu ambaye tunamwamini anabadilisha maisha ya watu. Mimi ni shahidi kwa sababu nimeona Yesu akibadilisha maisha yangu. Niliyekuwa chini sifai, Bwana ameniketisha mahali pa ajabu. Kila nikikaa na kutafakari na kuwaza nilikotoka, namwambia Yesu asante. Bila wewe sijui ningekuwa wapi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Naamini hata wewe kuna mahali Yesu amekutoa. Bila Yesu Kristo usingekuwa katika hiyo hatua uliyo nayo. Tunapaswa kumwambia Yesu asante kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kumwambia Yesu asante kwa kuja kwake Yesu Kristo. Wengine tulikuwa hatustahili, wengine tulikuwa hatufai, wengine tulikuwa tumedharauliwa, wengine tulikuwa ni kama ombaomba mabarabarani. Lakini huyu Yesu kwa tendo la kuja akatumilikisha, akatuinua, akabariki maisha yetu. Kama kuna mtu kainuliwa na Yesu apunge mkono hivi nimuone kidogo. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe sana. Nisome Biblia kitabu cha Luka sura ya pili, nianze kusoma mstari wa 8. Biblia inasema hivi: na katika nchi ile ile, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Maana walikuwapo pamoja na huyo malaika. Sikiliza neno hili, napenda hili andiko. Anasema maana walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu Kristo Biblia inamsema kwa namna ya kipekee. Tangazo hili lilikuwa ni tangazo lenye utisho mkubwa.
Kwa jina la Yesu. Kataa habari mbaya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanapokea taarifa mbaya, sisi kwa jina la Yesu Kristo tunapokea habari njema. Pokea habari njema juu ya watoto wako. Pokea habari njema juu ya ndoa yako. Pokea habari njema juu ya afya yako. Pokea habari njema juu ya biashara yako. Nasema pokea habari njema. Akawaambia ziko habari njema, tena ni habari za furaha. Anasema amekuja, amezaliwa yule nani? Mwokozi. Mimi huwa nawaambia watu, sitaki habari ya vitu vingine, sitaki umaarufu wa mtu yoyote, ninamtaka Mwokozi. Sitaki habari zingine zozote, namtaka Mwokozi. Dunia inamhitaji Mwokozi, wagonjwa wanamhitaji Mwokozi, viwete wanamhitaji Mwokozi, masikini wanamhitaji Mwokozi, matajiri wanamhitaji Mwokozi. Inawezekana Tunduma nayo inamhitaji Mwokozi. Haleluya, haleluya. Anasema huyo amezaliwa kwa ajili yenu. Kinachonipa kuamini, kufurahia kwamba huyu Yesu sio wa kawaida, hata kwenye hali ya utoto wake hakuwa wa kawaida. Kinachonifanya niwe na kiburi leo ya kwamba huyu niliyemwamini sio wa kawaida. Biblia inasema wakati wa lile tangazo linatolewa ya kwamba amezaliwa, amezaliwa, Biblia inasema wingi wa jeshi la mbinguni, wingi wa jeshi la mbinguni.